Ilikuwa furaha isiyo na kifani kwa wazazi na wanafunzi wa sekondari kutoka eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, baada ya zaidi ya wanafunzi 3,000 kupokea ufadhili wa masomo kupitia mgao wa fedha za hazina ya maeneo bunge.
Watoto wetu wanaendelea kusoma vizuri, na kwa hakika hakuna jambo zuri kama kumpatia kijana elimu, maana elimu ndio funguo wa maisha ya mwanadamu siku hizi.
Yeye huwa anachukua jukumu la kuhakikisha watoto wale wameenda shule.
Mbunge wa eneo bunge hilo Garama Kombe amesema shilingi milioni 18 zitawanufaisha wanafunzi 3,000 wanaosomea shule za bweni eneo bunge hilo, huku shilingi milioni 24 zilizosalia zikiwanufaisha wanafunzi wanaosomea kwingine.
Takriban milioni 18 naenda kufaidi wanafunzi sio chini ya 3,000. Huo mgao umeongezwa kutoka ile milioni 25 mpaka saa hii tumefikia milioni 68. Kwa hivyo mgao umeongezeka. Taratibu za ukusanyaji wa ushuru ni mipangilio ya serikali, nayo ina wakati wake. Kwa hivyo hizi zote haziji kwa wakati mmoja, zinakuja kwa awamu, kama vile mahitaji pia nayo yanakuja kwa awamu.
Kombe hata hivyo ametetea serikali kutokana na shutuma kwamba fedha hazitolewi kwa wakati, akisema fedha za hazina hiyo hutolewa kutegemea uwepo wa fedha katika hazina ya kitaifa.
Si swala la kucheleweshwa, hakuna hela zinazocheleweshwa, ni mipangilio ya serikali. Mipangilio ya serikali haiwi kama chumvi, ukiweka mara moja inakolea na inaendelea hivyo. Ni lazima inaenda kwa taratibu zake na kwa wakati unaofaa.
Naibu Kamishna wa Magarini Peter Thiongo amepongeza bodi ya mgao wa fedha za hazina ya maeneo bunge kwa kukubali kujenga makao makuu ya wilaya, akisema naibu wa kamishna wa kaunti na wafanyikazi wake wamekuwa wakifanyia kazi mahali pasipostahili kwa takriban miaka 20.
National Government CDF imeweka hela kwa mambo ya masomo na kwa mambo ya usalama. Mimi mwenyewe tulikaa na yeye nikamwambia, sasa hii sub county imekaa hivi bila headquarter kwa miaka mingi sana na sitaki kurudi nyuma, lakini akaniambia hiyo kwanza ataipea kipaumbele, na hiyo nashukuru yeye kwa sababu alinisikiza na akaniambia tutaweka hela kwa hiyo mradi.
Joy Nzula, Undugu TV.